Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, unaponiangalia kwa muda huu kupitia channel yetu tukufu, leo nitajikita kuzungumzia ziara yangu. Ziara yangu mimi Mwaipopo nimekwenda Tabora vijijini na ninafanya kazi ya Mungu kama mnavyojua, lakini mtihani mkubwa uliopo kwa kweli, nakuombeni Waislamu mnisikilize kwa makini sana. Mtusikilize kwa makini sana. Nilikuwa Tabora, nimeenda wilaya ya Kaliua, hali nimeikuta kule ni mbaya sana. Kama mnavyoona, huo ni msikiti na huo mdogo ni msikiti, ni misikiti miwili. Gari yetu ilikwama kama hapo mnaona tumekwama. Tumefika maeneo tumekuta Waislamu wapo, msikiti upo, lakini wale Waislamu ni wazi kwamba hawana elimu yoyote ya dini. Akipita leo huyu anawachia kwenye dini hii, akija huyu anawachia kwenye dini. Kamebaki kakundi kachache ka vijana waliotoka Kigoma pale Mwandiga, wako pale ndio wanafundisha Qur'ani. Na yule kijana mwenyewe yuko pale anasalisha tu, hafundishi Qur'ani, amekaa tu anasalisha. Kwa sababu gani? Tulichogundua ni kwamba wale Waislamu wa pale hawajatengenezwa, hawana changamoto ya kuweza kujua Uislamu. Tumekuja sehemu nyingine tumekuta msikiti kama huo mnauona wa tofali za tope. Nimeingia paka ndani kama mnavyoiona hiyo clip yetu. Nimeangalia ndani nimekuta kuna jeneza tu na kadhalika. Nikauliza tatizo hapa nini? Akasema hapa kuna mtu mmoja aliwahi kupita akawauliza Waislamu maswali yafuatayo. Kama nyinyi kweli Waislamu, naomba mnionyeshe kibla cha Nabii Adam kilikuwa wapi? Na akawauliza Waislamu, naomba mnieleze Muhammad amefunga ndoa akiwa na miaka 25, wakati huo anaoa Maka na Madina kuna Uislamu, Qur'ani haipo, yeye sio mtume. Ndoa hii Muhammad alifungwa kwa kutumia kitabu gani? Alifunga kutumia dini gani? Na nani aliyemfungisha? Wakati wa Maka na Madina hakuna Uislamu, Torati, Zaburi na Injili vilikuwa kwa ajili ya Bani Israeli. Kwa kweli maneno haya kwa wewe Muislamu unaijua, utaona ni simple question, lakini kwa Muislamu ambaye ni jahili, hajui kitu, anaona haya maneno yana ukweli kabisa. Watu pale wote wakafa nguvu maskini, wakaacha hata kusali, wengine wakalitadi, wengine wamebaki kuwa Waislamu tu jina. Kama mnavyoona huo msikiti hivi, uliwahi kuona msikiti unakuwa na nyasi? Msikiti una nyasi tena ndani ya Ramadhani 10 la mwisho ambalo Waislamu duniani kote wanafanya ibada za kujipinda. Hapa msikiti umefungwa. Kwa mimi ninachokuombeni Waislamu, kuna aya moja Mwenyezi Mungu anieleza ndani ya Qur'ani. Mimi ninachosema, mimi nimesilimu tu. Uislamu nimezaliwa nimekuta. Mimi sio mufti na siwezi kumlaumu mufti. Mufti hii nchi ni kubwa, anafanya kazi kubwa sana mzee wangu Zuberi. Lazima tufike sehemu tukubali. Nimekwenda mimi vijijini Tabora huko mpaka Tabora huko wilayani, nimekuta mufti ana mfuko wake wa kusomesha watoto wa Kiislamu elimu ya sekondari na elimu ya dini. Sasa mnategemea mufti afanye nini? Nchi ni kubwa sana. Sasa mimi ni walaumu kwamba watu wenye uchumi na sisi Waislamu tuna matatizo. Hawa watu mimi nilikuwa nimesema tunachoomba kwa hawa watu, na kuombeni sana Waislamu. Mungu anaeleza katika Qur'an, enyi mlioamini, Mungu anatutaja sisi Waislamu, watuminuna billahi, na mpiganie dini ya Mungu Waislamu kwa mali zenu na nafsi zenu. Enyi mlioamini, kujicheni biashara tukokoekoeni na adhabu yumizayo. Mungu anajua siku ya Kiyama kuna adhabu inaumiza sana. Sasa Mungu anasema nyinyi Waislamu mliomwamini Mungu, nikuonesheni biashara itokokoeni na adhabu inayoumiza siku ya Kiyama. Mungu akasema hawezi kukaa kimya. Mungu akasema biashara yenyewe ni hii. Jambo la kwanza ili mnusulike na adhabu za Mungu ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na mpiganie dini ya Mungu kwa mali zenu mnazochuma kwa mikono na nafsi zenu. Waislamu mali mnazo, nafsi sisi tunazo, tumezitoa. Mimi nimepanga delegation ya baadhi ya wahubiri, sio wote, inshallah biidhnillah, Mungu akipenda tuwe hai, tutakuwa na ziara kubwa sana ya kwenda kijiji hichi. Tutaanzia Tabora mjini, tukitoka Tabora mjini tutakwenda wilayani Kaliua, tutakwenda kijijini huko, kwa sababu mvua sasa zimekwisha, hamna mvua tena. Kama mnaona gari yetu ilikwama kwa sababu ya tope, na hatuna magari ya kitajiri na hakuna kiongozi wa dini tajiri, na hatusemi tuwe matajiri, ila tunahitaji kupata wepesi tu wa kutangaza dini. Kwa tuna mpango wa kwenda huko mwezi huu, lakini hatuna vitendea kazi. Na bahati mbaya Waislamu wanapoeleza mambo ya kazi, naamini ningekuwa mimi ni mwanasiasa nazungumza nataka vyombo nikahubiri siasa, wallahi Waislamu wangenigombania. Ningekuwa mimi mcheza mpira natafuta vifaa vya kutrain watu wajue mpira, Watu wangenigombania sasa vingekuwa vimejaa. Ningekuwa mimi ni mcheza mziki, nataka wasamini masponsa wa mimi niingie studio nirekodi musician, na hapa kwa Mungu Waislamu wangenigombania. Mfano Tanzania, wafadhili wote wa timu zote za mipira, Simba, Yanga ni Waislamu, wanatoa zawadi na kadhalika. Waislamu ndio ambao kazi yetu kubeba mambo ambayo hayana hata tija katika jamii. Jamii ya Kiislamu kieleza mambo yenye tija inaona kama vile unatengeneza slogan ya kuwaibia. Mimi nimewambia, tunaomba Waislamu msaidie vyombo, tupate microphone, tupate speaker, tupate cone speaker, tupate box speaker, tupate amplifier na kadhalika na kadhalika. Lakini jambo la kushangaza Waislamu, maneno hayo nawaambia, kuna baadhi ya mtu kanipigia simu juzi, ni tajiri kwanza, amejieleza utajiri wake, wallahi billahi, ni bilionea, yuko Ulaya na ndugu zake wako Dubai na kadhalika, wako nchi za Kiarabu. Ananiambia, bwana Mwaipopo, uwezo upo kukusaidieni, lakini nimemuuliza shekhe mmoja akasema ndio mnastahili kusaidiwa. Yaani angalieni jinsi tulivyo Waislamu. Tulipokuwa makanisani sisi hatukuwa na sura namna hii. Yaani kwambieni ukweli, msione Ukristo unasimama. Ukristo unabebwa na watu wa aina tatu: watu wenye imani na Ukristo, watu wenye fedha, watu wenye uchumi, wenye elimu ndio wanaobeba Ukristo. Sasa sisi kiongozi wa dini, mhubiri kama mimi nazungumza, bado anayenisikiliza anajaji kwamba huyu mtu ni mwizi, huyu mtu ni tapeli, huyu mtu ni conman, huyu mtu anataka pesa akatumie. Why baba? Mimi unavyoniona hapa sina kitu, na matumizi ya kwanza ya pesa ya mwanadamu ni kujenga nyumba na kuwa na magari. Mimi nimepanga Magomeni tu hapa, nakaa Uswahilini. Sasa haya nilikuwa mimi na tapeli nataka pesa, ningelikuwa nakaa Mbezi Beach. Wallahi nakwambia, mwisho wa mwezi ukifika mimi na kutafuta kodi ya nyumba. Mwisho wa mwezi, na ninafanya kazi ya Mungu usiku na mchana. Sihitaji allowance kutoka kwenu, sihitaji pension. Uislamu hauna pension wala allowance. Allowance yangu ni kwa Mwenyezi Mungu, pension yangu ni kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tunapotaka kuendea mambo ya haki ya kidini, lazima tuhamasishane kupigania dini kwa mali zetu. Tunahitaji Waislamu watakaokuwa tayari watusaidie tupate microphone, tupate vitu vitendea kazi ili tukapige kambi kule kufanya kazi ya Mungu. Huyu mtu akaniambia yeye atasaidia, lakini bado kwanza hajakuwa tayari kuja Afrika. Akiwa tayari kuja Afrika atasaidia, atakuja Afrika baada ya miezi mitatu. Sasa nikaona huyu mtu hivi kweli anajitambua? Dunia leo ni kijiji. Kuna mitandao ya kipesa, unaweza ukatuma pesa na tukafanya kazi tu. Unaweza ukatuma vifaa. Kama unaona pesa tutakula, tuma hata hizo speaker, tuma amplifier, tuma laptop, tuma kadhalika. Hata Wakristo unaona vifaa wanatumiwa na watu wao. Nikaona hawa ndio Waislamu wa karne hii. Ina maana kule Waislamu wanaangamia, watu wanaendelea kuritadi, watu wanakufuru, eti tumsubiri yeye anakula kuku Ulaya, atakapojisikia ndo aje Afrika asaidie dini. Sasa haya ni matatizo. Na tunapofikia hivi Waislamu mjue kwamba hali ni mbaya. Na kwa kweli na kuelezeni katika historia ya dini, Waislamu tufike sehemu tu kweli, mtu kama Mwaipopo, kazi ya Mungu nimeifanya. Ningekuwa kwenye dini za ubabaishaji nisingeyasema yote haya. Kazi ya Mungu nimeifanya, mitihani tumeipata, dhiki tumepata, jela nimekaa zaidi ya mara 5 kwa ajili ya Mungu. Tena tumekaa kama lungu, tumechezea sana. Nimekwenda jela Mwanza, Kigoma, Dar es Salaam hapa, Arusha, Tabora, moto tunafungwa kwa ajili ya dini. Lakini tunapowaambia Waislamu wenzetu, jamani, sisi tunadhikika, tunapata tabu kwa ajili ya dini. Pale Mwanza niliwahi kukamatwa na Muislamu wenzangu, alikuwa yeye RCO, Regional Security Officer, Muislamu wenzangu tena la Haji. Sikiliza maneno aliyoniambia Muislamu huyu. Akaniambia, bwana Mwaipopo, nimekukamata. Kwa nini unasema Yesu si Mungu? Nikamuuliza, mheshimiwa, mimi sikusema Yesu si Mungu. Akaniambia, we, wacha maneno yako. Nimekusikia. Nikamwambia mimi nimesoma ndani ya Qur'an. Inasema Yesu si Mungu. Unajua aliniambiaje? Akaniambia, kwa nini unachagua sehemu unasema Yesu si Mungu usisome pala pengine? Hujui hapo ukisoma pana wauzi sana wenzio. Nikachezea lungu, akamwambia OCCID kalete lungu. Wallahi Waislamu, alileta lungu imeandikwa Twanga Pepeta. Alinigonga na lungu. Tunacheka kama mazuri. Alinigonga lungu mimi tena Haji, nilichezea lungu mpaka nilijua dola ipo na inafanya kazi. Akaniambia sasa zamana inafungwa, unakwenda korokoroni. Nilikaa pale polisi Mwanza siku tatu, ya nne akanitoka nipiga pingu mpaka mahakamani.
Mahakamani akaja akapeleka FDR hati ya kiapo mahakamani, nikanyimwa dhamana, nikaenda Butimba, nimekaa miezi 4 na siku 15 jela, nakula dona, nakula maharage matatu kwenye kikombe, lakini nasema Mungu yuko na mimi. Siku ya mwisho nimekwenda mahakamani, hakimu alikuwa ni Msabato, akaniangalia akasema nakuachia kwa kifungu kidogo cha sheria tu. Mimi nikawa nimetoka, nikawa nimeshinda kesi. Sasa yote yanatupata sisi, hatuhitaji kuwa wabunge wala mawaziri wala mamea wala makansela. Tunahitaji sisi kutenga heshima ya dini na kupata ufalme wa Mungu kesho siku ya Kiyama. Lakini Waislamu wenzetu mnatuangusha kuonekana kwamba sisi ni matapeli, sisi wasanii. Sasa haya mambo ndio baadhi ya watu wako mjini hapa, masheikh wakubwa sana wenye elimu zao, wallahi bilahi, wenye aibu ya kusema hawezi kusema, wameamua kukaa chini, wanaacha dini ya Mungu inadhalilika. Lakini sisi tuliotoka katika imani za kushoto tukasema tutapambana na dini ya Mungu, tutakapofika ndipo tutakapofika, tukifa muda wa kufa ukifika ndio Mungu ametaka, tukiwa hai ndio Mungu ametaka. Kwa sababu Uislamu unatuambia watu wale wenye tauhidi, wanaosoma tauhidi ya Allah wanasema kwamba linalokufika na linalokukosa basi ni kadari ya Mungu. Yaani Mungu ndiye alilokadiria lolote linalokufika na linalokosa ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwembe Chai hapo tulikuwepo wakati wa marehemu Sheikh Magezi Shabani Malanda. Tulikuwa Mwembe Chai sisi Waislamu hapo. Tulikuwa Mwembe Chai, aliyotufika watu wote wanaona. Lungu zilitembeza hatari pale msikitini. Tulichezea lungu sana. Kwa tungekuwa ni watu tunafanya sanaa kwenye dini, wengine tungerudi kwenye dini zetu tulizotoka. Lakini namuomba Mungu atufishe katika Uislamu. Hatuhitaji zile dini zingine kwamba tunakutieni unyonge. Hapana, tunatoa mfano. Hata Mungu alipokuwa anasema ndani ya Qur'ani, kuna mifano alikuwa anamtolea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Muhammad unasononeka, hazikukufika habari za Musa we Muhammad. Mungu alikuwa anamkumbusha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposononeka Muhammad, anaambia Muhammad usisononeke wewe, hazikukufika hadithi, hazikukufika habari za Musa. Zijue sasa Musa alipambana na Firauni, akaenda hapa, akateswa hivi, akafanywa hivi. Muhammad anapata pause. Na mimi nakupeni haya ili mpate pause kwamba la, kumbe Uislamu ni dini ya Mungu, unahitaji subra, unahitaji hekima, unahitaji uadilifu. Mpaka watu wakatengeneza slogan kwamba sisi tuna ugomvi na serikali. Sisi hatuna ugomvi na serikali bwana, ni maneno ya propaganda ili kutuchafulia jina. Kuna watu wanasema Waswahili, ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Ndio sisi Waislamu tunapewa majina mabaya, magaidi, tuna ugomvi na Wakristo, tunawachukia. Hakuna Muislamu mwenye ugomvi na Ukristo wala Wakristo. Ingelikuwa tuna ugomvi na Wakristo au Ukristo, wallahi na hapa Waislamu Mtume Muhammad angewaua Wakristo, lakini hatuna ugomvi na Wakristo na ni dhambi kumuua Mkristo. Ingelikuwa hivyo basi mimi nisingesilimu, kwa sababu mimi nimesilimu baada ya kuona Waislamu wapo wanahubiri kwa hekima na busara. Kwa mimi nazungumza tu kwamba angalieni hali ya misikiti kama hiyo inavyoonekana hapo. Watu wanashindwa kusali, watu wanalitadi, watu wanafanya mzaha kwenye dini. Waislamu mko Ulaya, mko Uarabuni, mnakula tende, mnakula na kusaza manyama, mnafanya mambo yenu, mnabadilisha masuti, mna magari ya kitajiri. Watu tunatembelea gari kama hizi ambazo nafika kwenye tope inazama. Nimekwenda mimi mpaka Tabora kule Kipalapala, hali ni mbaya, unaweza ukashangaa. Unamkuta imamu wa msikiti hata umuelewe kwamba huyu ni imamu au ni watchman. Tabora huko nimekwenda. Nimekwenda wilaya fulani huko Tabora, nimekuta imamu analima tumbaku.